Kama umepata mke mzuri, anakupikia kile unataka, anafanya kile una please. Huyu mwanamke, Biblia inasema uende mbele ya watu umusifu. Hivi ndivyo inasema, enda mbele ya watu kwa gate umusifu mwanamke mwema. Hiyo ni Proverbs 31. Ikimalizia inasema mwanamke kama huyo bwana yake anamsifu publicly, kwa sababu unajua mwanamke kuwa mzuri ni kugeria, ni kujaribu. Hawakuagi wazuri. Okay, hawakuagi wazuri. Ukiona amekuwa mzuri, ati unamuita anasema oh, yo, anakuja na maji kwa mikono, unasemaje? Anakutii, unamwambia chai, anakuambia dakika moja, analete. Haya, ulipe. Amejaribu. Na utalipa na kumsifu mbele ya watu. Ukiona Mungu amekupatia mwanaume mzuri, ati hata anafika nyumbani mbele yako, wewe ukifika unakuta tayari ako hapo, anakuambia ni tumaji tu ninakunywa hapa nikikugojea. Huyu mnajua wanaume hawakuwagi wazuri. Huyu wako amejaribu sana. Huyu sijui utamfanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyu mwanaume aheshimiwe na asifiwe katikati ya wanawake, ya kwamba Bwana mwema, kwa sababu naturally hatukuangi wazuri. Na ndiposa mimi nashangaa sana mkisoma kwa vitabu, kwa magazeti na kwa social media kwamba pastor fulani alifanya, kwani wanakuanga wazuri? Ukiona pastor ni mzuri, tafadhali umuombe na ushukuru Mungu kwa ajili yake. Niko geria. Hata hivi tunakuanga wazuri kwenu hapa, neko jaribu. Hata pastor kukaa na hana pesa na anaona uko na nyingi na hafungi macho akwambie I prophesy, na kuambia ni kujaribu. Amen. No one is. So sasa kuna watu natakana upende kwa sababu at least wamejaribu. Amen.